Karibu tena na tena mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa makesha ya asubuhi yarushiwa kila siku asubuhi hapa TUCASA KCMC Studio. Wiki hii itakuwa ni kikabambe kabisa tukielekea katika miimo ya mwaka 2019 na ikiwa ni mwisho wa kesha letu la asubuhi la Mfalme Anakuja. Na TUCASA KCMC tutatoa ofa kabambe kwa wafuatiliaji makini wa makesha yetu ya asubuhi. Kaa chonjo. Ufuatao ni muhtasari wa masomo ya kesha la asubuhi wiki hii ya Disemba 14 mpaka Disemba 20. Disemba 14, nyumbani ndani ya Yerusalemu mpya. 15, urithi wa milele. Disemba 16, kanisa lenye kushinda. 17, fidia isiyotarajiwa. 18, shughuli katika nchi mpya. 19, muziki usio kifani. 20, heshima ya juu ya Mwokozi wetu. Unaanzaje kukosa mfululizo huu makini kabisa ambao utaongozwa nami Tino Teddy pamoja na mwana ripota wetu Agrey. Kaa chonjo usikose. Kumbuka, mfuatiliaji makini atapewa zawadi. Karibu katika somo la kesha la leo.
Haleluya, mpendwa katika Kristo, karibu katika somo la asubuhi ya leo. Ni Disemba 15, kichwa cha somo Urithi wa Milele. Tuombe. Baba mwema, Mfalme, asante kwa fadhili na rehema zako. Asante Yesu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Twakualika Baba uwe pamoja nasi katika somo hili, likawe baraka katika shughuli zetu, kwa jina lako Mfalme, amen. Wakolosai 1 mstari wa 12. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Fidia imekwisha kulipwa na sasa inawezekana kwa wote kuja kwa Mungu na kwa njia ya maisha ya utii kuupata uzima wa milele. Kwa hiyo inasikitisha kwamba mwanadamu anauacha urithi wa milele na kuishi kwa kufurahia kiburi, ubinafsi na kujionyesha, na kupoteza baraka ambayo wataweza kuipata katika maisha haya na maisha yajayo. Wataingia katika majumba ya mbinguni na kushiriki masharti ya huru na usawa pamoja na Kristo na malaika wa mbinguni. Na bado cha kushangaza, kama inavyoonekana, wanaviacha vivutio vya mbinguni. Muumbaji wa ulimwengu wote anadhamiria kuwapenda wale wanaomwamini mwanaye pekee kama mwokozi wao binafsi, kama yeye ampendavyo mwanawe. Hata hapa na sasa, ukarimu wake wenye neema anautoa kwetu kwa umuhimu wa ajabu. Yeye ameitoa kwa wanadamu karama ya nuru na utukufu wa mbinguni, na pamoja naye amezitoa hazina zote za mbinguni. Pia anatupatia thawabu za kifalme katika maisha haya kwa wingi, kama alivyotuahidi kwa ajili ya maisha yajayo. Na kama wafuasi wa neema yake, angetamani tupate kitu ambacho kitabadilisha, kukuza na kuinua tabia zetu. Ni mpango wake kutufanya tufae kukaa katika viwanja vya juu mbinguni. Lakini shetani anazishindania roho za wanadamu. Asingependa hata waanze kufahamu juu ya heshima ya wakati ujao, fahari za milele zitakazowekwa juu ya wale watakaokuwa wenyeji wa mbinguni, au wapate ladha ya uzoefu unaoleta mwonjo wa awali wa furaha ya mbinguni. Wale wanaomkubali Kristo kama mwokozi wao wanayo ahadi ya maisha ya sasa na yale yajayo. Mwanafunzi wa Kristo mwenye hadhi ya chini kabisa anaweza kuwa mwenyeji wa mbinguni, mrithi wa Mungu mwenye urithi usioharibika na usiochujika. Kwamba kila mmoja anaweza kufanya uchaguzi wa thawabu ya mbinguni, kuwa mrithi wa Mungu mwenye ule urithi ambao hadhi yake ina usalama dhidi ya mharibifu yoyote, ulimwengu usio na kikomo. Au usichague ulimwengu, bali chagua urithi ulio bora. Ng'ang'ania, bembeleza, upate njia kuelekea kwenye alama ya tuzo ya mwito wako mkuu katika Kristo Yesu. Oh, haleluya! Mpendwa katika Kristo, una urithi wa milele. Ng'ang'ania, bembeleza na piga hatua za ushindi kuelekea katika urithi wako. Ubarikiwe na nikutakie baraka za Bwana katika siku ya leo. Tuombe tunapofunga somo. Asante Yesu kwa ahadi zako na baraka zako. Asante Yesu kwa jinsi ambavyo maneno yako yanatupatia faraja katika maisha yetu. Tukalika Baba, uandamane pamoja nasi katika shughuli zetu siku ya leo.
Kwa jina lako tumeomba, amen.